Mikasa na maisha ya mapenzi, visa na vituko vingi vingi. KP na Zebuu, KP na Zebuu, KP na Zebuu, KP,
Halo mjomba.
KP, Zebuu.
Umefikia wapi kuhusiana na hilo swala la mke wako?
Ah, mjomba, mimi uamuzi wangu uko pale pale. Huyu mwanamke nampa talaka arudi kwao.
Sasa mjomba, ni nini hasa linafanya umpe talaka mkeo?
Ah, mjomba, yaani huyu mwanamke mimi kanichosha. Huwezi amini hata sasa hivi saa 5 hii amelala fofofo. Hajaamka kupika chai, hajanifulia, hajafanya usafi ndani. Wewe unaweza kuishi na mwanamke wa hiyo mjomba? Yaani asubuhi mimi sijanywa chai sasa hivi saa 5 unakuja kupitiliza hadi saa 7. Unataka mpo wako nipate vidonda vya tumbo mimi mjomba eh?
Hapana, hatutaki.
Basi ndio hivyo, mimi naenda kumpa talaka aondoke zake kwao.
Haya mjomba, kila la heri.
Haya. Ah.
KP na Zebuu. Mikasa na maisha ya mapenzi.
Aujourd'hui aussi, c'est pas une autre.
Ui. Unataka kuniua? Sasa umenipigia nini?
Sijakupiga bali nimekuamsha kwa sababu wewe hata nikikuamsha taratibu vipi huwezi kuamka hivi hivi mpaka mibao. Kazi ni kukoroma tu kama jeneta bovu lililosha mafuta. Krr, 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 krr. Amka huko.
Haya, naambia umeniamshia nini sasa?
Mama, nimekuamsha kuambia kwamba kuanzia leo mimi na wewe basi.
Basi kivipi yani?
Yaani kivipi nini ndo tumeachana hivyo? Yaani wewe shika 50 zako, nishike 50 zangu. Kama ni 150 shika na mimi nishike, pita kushoto nipite kulia. Imeisha.
Imagine yani mtu anakuamsha asubuhi asubuhi ili akupe talaka. Sasa huu ndio ustaarabu wa wapi sasa?
Taraka haina muda maalum na mimi nimeshakuchoka. Nimekwambia hivi, shika 50 zako, nishike 50 zako, nimekuacha. Kwani unakuwa king'ang'anizi wewe? Kwani wewe nikupe?
Mume wangu jamani, usinifanyie hivyo. Sasa ukiniacha mimi nitaenda wapi?
Rudi huko ulipotoka.
Jamani, niambie basi mpenzi wangu, nifanye nini ili unisamehe?
Ah, unataka nikusamee? Ufanye nini ili nikusamee? Kata kichwa chako, weka kwenye mfuko wa rambo nipe.
Jamani.
Ondoka bwana, mimi sikutaki nimekwambia. Toka, sitaki uning'ang'anie, unaning'ang'ania nini mimi? Toka bwana. Yaani hakuna cha mjadala hapa. Uso mjadala. Nimesema hivi mimi na wewe kuanzia leo. Basi. Usikae kinyonge kama mtoto yatima. Mimi sina huruma. Sina huruma, sikutaki. Ondoka katika maisha yangu, sikutaki. Umeona? Sababu nyingine inayonifanya mimi nikuache ni kwamba upo na mume wako hapa lakini unapiga simu na michepuko yako na unataka upokee mbele yangu. Yaani wewe mwanamke wewe ni mbaya wewe.
Lakini mume wangu huyu ananipigia simu ni baba na sio mchepuko.
Ah, baba yako. Safi, tena bora baba amepiga. Leta hapa niongee naye nimwambie kwamba sikutaki kuanzia leo, uondoke na maisha yako na kuacha.
Hebu acha basi, usifanye hivyo.
Hakuna. Ukimaliza kuongea naye lete. Nataka niongee naye. Nini usininyamishe kama hivyo wewe?
Halo baba.
Mimi sio babako. Mimi ni mjomba wako, ila nimetumia simu ya babako tu.
Ndio mjomba, nakusikiliza.
Nimekupigia kukujulisha kuwa babako kwa sasa yuko katika hali mbaya, kwa maana haongei kabisa.
Jamani, ina maana ugonjwa wake ndio umemtafuna kiasi hiko?
Umemtafuna haswa, lakini hilo sio lengo kuu lilonifanya nikupigie.
Niambie mjomba.
Lengo kuu ni kwamba babako alikuwa anaandika ulisi hapa, na kama unavyojua hana mtoto mwingine zaidi yako, hivyo amefikia maamuzi ya kukurithisha mali zake zote, ikiwemo shamba la mifugo ambalo lina jumla ya nguruwe 2000, farasi 500 na ng'ombe 120. Wewe ndo uwe msimamizi ukisaidiwa na mmeo.
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe.
Sawa mjomba. Alafu mume wangu alikuwa na jambo lake hapa. Naomba umsikilize.
Halo mjomba, shikamoo.
Hello. Mkeo kaniambia kuna jambo anataka kuniambia.
Hakuna jipya mjomba, nilitaka nikwambie tu jinsi gani ninavyompenda binti yenu na je, hakuna utaratibu wa kulipia mahari mara ya pili? Maana ile mahari nilolipia mara ya kwanza mjomba, naona kama haitoshi hivi kwa jinsi ambavyo binti yenu nampenda na ananifanyia mambo mazuri. Yaani binti yenu kusema kweli, safi sana. Yaani ananipenda na mimi nampenda, yani hana shida. Yaani kwa hiyo mjomba, ilikuwa kama vile kuna usajili. Kama kuna uwezekano mjomba wa kulipa tena, nilipe tu mahari mara ya pili mjomba.
Ah, hasumbui lakini, maana binti yangu namjua ni mvivu mvivu.
No, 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 no.
Asubuhi mjomba, yani anaamkaga asubuhi, yani kabla yule jogoo aliyewika, kabla ya Petro kumkana Bwana Yesu, yeye anaamka anafanya shughuli zake za nyumbani, anatandika kila kitu, yani na mimi mwenyewe nikija kushtuka kila kitu kipo safi, ana uvivu wowote, maskini ya Mungu. Ndio maana nikasema kama kuna uwezekano wa kutoa mali mara ya pili, mimi nilipe, kwa sababu naona kama ile mali ya kwanza vile kama nimeshapata mambo mazuri mazuri, yani kama mahali imeshapitiliza, ni kama vile niliwaonea.
Ah, sawa mkwe wetu, sisi tunafurahi kama iko hivyo. Tena kuna jambo nafikiri mkeo atakwambia, tunahitaji msaidiane kusimamia mirathi ambayo ataachiwa na baba yake.
Yani mjomba, katika swala la usimamizi kusema kweli mimi niko vizuri, kwa sababu unajua by professional mimi ni accountant, yani mambo ya uhasibu. Kwa hiyo nishafanya kazi ya serikalini, nimefanya kazi masekta binafsi, kwa Wachina, nimefanya kazi na uzoefu wa kutosha wa usimamizi. Kwa hiyo mjomba, yani mimi nahakikishia kwamba kila kitu ambacho mtaacha kwa mke wangu kitakuwa katika usimamizi sahihi kabisa. Yani kama mlilenga.
Haya, sawa mjomba, basi muwe na wakati mwema eh.
Haya, na nyinyi pia mwe na wakati mwema. Nawapenda sana, utamsalimia baba mkwe, mwambie nampenda sana. Tumpa silaha. Bye mjomba bana. Mke wangu. Alhamdulillah mke wangu. Ukisikia zile la mentali, yani kulala maskini kuamka tajiri, ndio hii sasa. Mke wangu kipenzi, nimesikia kwa masikio yangu kwamba baba yako atakurithisha urithi wa nguruwe 1000, farasi 500 na ng'ombe 120. Ukipiga hesabu za haraka haraka hapo approximatics kwamba ng'ombe mmoja anauzwa shilingi milioni 1. Sasa ng'ombe 120 wanauzwa milioni 120. Tukiuza hapo tuna milioni 120. Acha farasi, acha ngamia. Hatujaa matajiri hapo.
Hivi unajisikia unachokiongea kweli wewe?
Sasa kuna baya gani niliongea hapo mke wangu kipenzi? Nimeongea baya lipi mimi mke wangu mama watoto?
Naomba unisikilize kwa makini. Mimi nataka tuendelee pale pale kwenye ile swala la talaka. Upo?
Mke wangu na au taniwe cheupe dawa. Mimi nilikuwa nakutania. Tunaanzaje mimi kukupa talaka jinsi ninavyokupenda mke wangu eh?
Hakuna cha utani hapa. Kama ulinibipu sasa mimi nakupigia. Nataka talaka yangu.
Hakuna cha talaka hapa. Wewe ni mke wangu tena wakufa na kuzikana.
Nimeshasema sitaki, nataka talaka yangu.
Na mimi nimeshasema sitoe talaka. Wewe uliona wapi mtu anapata mali ndio anapewa talaka? Wewe vipi umetumwa nini wewe?
Nisikilize kwa makini. Hizi mali ni za babangu mimi, wewe hazikuhusu.
Zinanihusu kwa sababu babako kaona mimi naweza kuzimiliki na ndio maana akaniweka mimi kama msimamizi huko.
Wewe umesikia kwa masikio mawili, wewe umesikia kwa pua na macho, utajua mwenyewe.
Toka.
Nimekwambia nataka talaka yangu.
Talaka sikupi.
Utanipa.
Sikupi nimekwambia.
Hivyo mtu gani unampenda mtu kwa ajili ya mali lakini?
Kwani wewe upendi mali? Kama upendi mali ni wewe.
Au mapenzi yametoka wapi? Umekaa hapa muda mrefu ukanipiga mbao ukasema kwamba
Mapenzi yametoka mbinguni kwa Baba. Kwanza mimi na tulishaidiana mpaka kifo. Hakuna cha kututenganisha. Toka.
wewe na nani?
Mimi na wewe.
Sitaki sasa, nimekuchoka, nataka talaka yangu.
Mimi sijakuchoka na sikupi talaka.
Unanichoka na kati muda mrefu umenipiga bao ukaniambia kwamba unitaki, unaniacha.
Lini? Lini? Mimi nilikuwa nakuamsha tu. Shahidi yako na demu niache, usinipige kelele. Toka.
Ah, wewe mwanaume mbabaifu.
Hakuna cha ubabaifu hapa. Wewe vipi?
Nataka talaka yangu. Yaani nitasimamia pale pale.
Sikupi talaka.
Nataka talaka yangu na utanipa.
Hakuna cha talaka. Sikupi.
Tutaona utanipa talaka yangu.
Sikupi talaka mimi.
Ngoja tuone.
Uone na nani?
Nimekwambia nataka talaka yangu, hivi unisikii?
Wewe jiongeleshe hapo, nimeshakwambia talaka sikupi.
Nimesema nipe talaka yangu na usiponipa nitaiandika hata mimi mwenyewe. Hivi unaning'ang'ania kitu gani? Kwani nimekwambia nakupenda mimi?
Nimekwambia hivi hata usiponipenda talaka sikupi. Hey.
Tupinge. Tutaona kama hizi mali utaambulia chochote.
Na tutaona kama mimi nitakupa talaka.
Hivi yule mtu kwa jamani.
Si mwenyewe.
Hivi mwanaume jamani, mwanaume lapi lione pua lake lile.
Kama pua kubwa si yangu. Mbona una koma kubwa kama parachichi la 1000? Toka hapa.
Ndio unanipenda na ukalipa mahari na ukanioa. Nione vile lilivyo. Sijui nikoje jamani. Mwanaume jamani, mwanaume wapi mimi jamani? Mkosi gani nimejiingiza kwenye maisha yangu lakini nini hiki? Kwa jamani mwanaume.
Nini? Nini? Nimekwambia hivi, bado nipo, ndoa tunayo na tunatamba nayo leo, kesho na hata milele. Alfa na Omega. Sikia mzee. Mke wangu ameachiwa mali za urithi na babake. Alafu baada ya kuachiwa eti anataka tuachane. Si unajua mambo ya wanawake mwanangu.
Da, najua mwanangu wanawake jau sana yani.
Sasa sikia, mimi nataka tufanye mpango.
Mpango gani?
Nishauri basi shoga yangu.
Nikushauri nini tena?
Yaani wewe acha tu Vera, babangu mimi ni mgonjwa. Yaani hapa tunavyozungumza anaumwa sana na ameamua nirithishe mali. Sasa na kwenye hizo mali anataka eti na mume wangu ahusishwe kama msimamizi, na mimi sitaki ahusike kwa chochote yani. Ila nimemwomba talaka eti ameninyima. Sasa mimi hata sijui nifanyaje, nachanganyikiwa.
Hata ningekuwa mimi shoga yangu nisingekubali. Yaani baba yako hangaike kutafuta mali, alafu kwenye urithi aje kumrithisha na mtoto wa mtu mwingine. Hata haihusiani shoga yangu. Sakalisi vya baba yake huko.
Si ndio hapo sasa? Yaani babake amekufa ameacha mideni mtaa mzima. Babangu mimi anataka kufa anaacha mali, eti sasa hivi ndo anajipendekeza ina huu.
Hata hiyo shoga yangu.
Yaani hapo ndo ninavurugwa Vera. Sijui hata nifanyeje, ndio maana nakuomba ushauri nifanyeje.
He, unauliza ufanyeje? Malize.
Nataka uje nyumbani na bastola hapa. Ukija unatuvamia mimi na mke wangu. Na baada ya kutuvamia unamteka mke wangu, na ukishamteka unapigia simu wazazi wake, tunawaambia kwamba watoe shilingi milioni 100 ili mtoto wao aachiwe. Na kwa sababu wazazi wake tayari wana hela na mke wangu kashalishwa mali, itakuwa rahisi kwa wao kutoa hizo milioni 100. Alafu akishatoa milioni 100, wewe za kwako 30, mimi za kwangu 70. Unaonaje hapo?
Ah, hapo fresh. Lakini akigoma na kuleta ubishi je?
Sikia mwanangu, akileta ubishi mmalize. Alafu mimi nitajua namna ya kuzungumza na wazazi wake. As long as washanipa uongozi na tutakuwa tushakatakata kidomodomo cha yule mwanamke.
Ehe, niambie sasa Vera, nammalizaje?
Wewe mwekee hata sumu kwenye juisi. Akija hapa mpe yani, afie huko, wewe uishi kwa raha na pesa zako.
Eti
Tena akirudi wewe usimuoneshe kama umemnunia. Wewe mchangamkie kama kawaida, muonyeshe upendo kama kawaida.
sawa.
Changamka mjini hapa, shauri yako.
Nisikilize. Wewe ukienda pale nyumbani, wewe usionyeshe chuki wala nini. Wewe mpelembe pelembe ili asikuchukie. Nikija nasababisha.
Hilo limeisha baba.
Basi fresh, mimi baadaye nakuja kumaliza kazi. Ngoja kwanza mimi nikavae.
Kwa ndio hivyo shoga yangu, mimi naondoka. Lakini hakikisha unafanya kazi hiyo vizuri.
Sawa Vera, na asante kwa ushauri wako. Yaani bwana akirudi tu leo namwekea sumu kwenye juisi akinywa tu.
Mjini hapa shoga, usizembee, changamka.
Hata sidhembei shoga yangu.
Basi usinisahau shoga yangu hata kwa chochote kile ukishafanikiwa.
Usijali kipenzi, yaani mambo yakikaa sawa. Ah, tunakula bata leo kidimbwi, kesho samaki samaki.
Waambie. Haya, bye.
Ah, kipenzi, bye. Bye. Oh, jamani, mume wangu kipenzi. Oh. My darling, my sweetheart, my husband, my heartbeat, my candlelight, my sunshine, my everything. Mume wangu kipenzi, pole na uchovu wa kazi.
Asante, pole naye pia mke wangu.
Asante baby. Basi mwenzako leo nimerudi kwenye mahangaiko yangu mapema, nikakuandalia juisi tamu hiyo. Yaani ukinywa utajihisi kama uko peponi vile.
Wewe usiniambie. Basi nipe nionje.
Usiwe na haraka kiasi hiko. Kaa hapo Kwenye kiti subiri nikakuweke. Sawa.
Sawa.
Kaa basi baby.
Wagombanao
Ndio pata nao
oh, walisema oh, wagombanao
walimwengu, ndio pata nao
eti walisema oh, wagombanao eti walisema.
walimwengu, ndio pata nao walimwengu. Mume wangu, hii juisi ni ya Rosella.
Naam,
Nimetia kisukari kidogo, ukwaju na ubuyu. Yaani ni tamu balaa. Hapo ina kileleki na viungo viungo, vanila.
naisikia tunakunukia.
We, hatari.
Wewe ni fundi sana.
Kunywa mume wangu.
Ah, thank you.
Kunywa basi mume wangu.
Mkono chini ulinzi. Chini ulinzi. Mkono chini. Piga magoti. Piga magoti. Chini wewe, piga magoti. Piga magoti wewe. Nisikilizeni, nimekuja hapa nahitaji kiasi cha pesa cha shilingi milioni 100 na msiponipa na wamaliza nyinyi.
Mke wangu sikiliza. Wewe hapo kwa kuwa ushalisishwa ile mifugo na zile mali za ulisi. Sasa piga simu nyumbani ili wauze ile mifugo watupatie shilingi milioni 100 tumpatie kaka jambazi atatua ujue huyo.
Ah, we, mimi hapa simsipigi na siwaambii chochote.
Ha! Kumbe jeuri hivi eh? Haya, piga simu haraka. Piga simu nipate hizo pesa na usipopiga na kumwaga ubongo.
Jamani, mimi nishasema simsipigi jamani.
Oya. Kama vipi mmalize.
Ha? Yaani kumbe mnashirikiana, si ndio?
Wewe piga magoti, umeambiwa piga magoti. Piga magoti, tunashirikiana ndio.
Piga magoti hapo.
Hela utatoa.
Ah, we jamani, mimi mtaniua. Pesa zilivyokuwa hata mimi nizitoe hivi hivi, hapana, sio kweli. Mimi hela zangu sitoi.
Pablo.
Yes. Sawa, kazi ndogo sana. Hivi wewe binti, unajua kama maisha ni matamu sana?
Mwambie huyo.
Nisikilize kwa makini. Unaona hii kitu? Hii kitu ukifa huli tena. Bali wewe mwili wako ndio utaenda kuliwa huko na mchwa kaburini.
Ah, we jamani, mimi mtaniua. Pesa zilivyokuwa hata mimi nizitoe hivi hivi, hapana, sio kweli. Mimi hela zangu sitoi. Yaani mtanisamehe tu kwa kweli. Aka.
Mwambie huyo. Unajua bado aamini, sijui anaona tunacheza. Wewe tunataka hela. Tunataka hela, hatutaki masiara.
Wewe binti, nakupa dakika 3 za kutafakari. Na usipopiga simu nyumbani nikapata hizo pesa, oa nakuua.
Ah, mimi hela zangu si wapi. Yaani babangu ndo kaniachia urithi tu atakufa hajafa mmesha kuja kunitapeli. Hapana kwa kweli.
Mama!
Vipi? Bastola geuzia uso kwanza.
Mume wangu. Yaani kumbe na wewe ulipanga kuniua, si ndio?
Na hapana mke wangu. Nilipitiwa, tunaomba unisamehe mimi. Siwezi nikafanya hivi nilivyofanya. Unajua, sijui nilipepo liliniingia baada ya ujambazi kuingia, nikajikuta na mimi nimelivaa pepo lake, nikajikuta na kuambia maneno machafu na maneno kama hayo, lakini siwezi kufanya hivyo mpenzi wangu. Naomba usinifikirie vibaya, usinidhanie vibaya, nisamehe mpenzi wangu.
Oh. Usijali mume wangu. Mimi nimekusamehe kiroho safi yani. Yaliyopita si ndwele baby. Tugange yajayo.
Kweli.
Ndio mume wangu.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
But wait. Kwa nini huyu jamaa amezidiwa baada ya kunywa ile juisi?
Ah, usijali baby. Ile juisi mimi niliweka sumu.
Kuda dadeki. Yaani ina maana unataka kuniua?
Yaani kama wewe tu ambavyo unataka kuniua mume wangu.
Hiki ni kashetani eh? Yaani unaongelea kifo kama kitu cha kawaida kawaida hivi sio? Wewe ni kauaji eh?
Habari ndio hiyo.
Ah. Kwa hiyo unataka kuniua?
Kwa hiyo unataka kuniua si ndo maana yake?
Jamani mimi nakufa. Ah!